Hello guys, it's your girl Maggie here. Thank you for the returning to my returning subscribers. Asanteni sana kwa kukuwa na mimi throughout. Na kwa new subscribers, you are welcome. Thank you for joining Maggy's Show. Na kwa pia wale wenye wako hapo nje guys, please mnifikishe 2K guys. I'm at 1.2. Na please subscribe to my YouTube channel at Maggy's Show kwa wenye bado wajui. And mimi I'm personally the Maggy's Show guys, and I love you my people. Kwa wenye wamekuwa na mimi since day one from this journey, thank you guys. Na mnajua my nini venye nimeendelea. So guys, hapa leo nimekuja kuongea na nyinyi kiasi, mjue venye naendelea. Most of you wamesema Maggie, Maggie unaendeleaje? Kwa wale wenye wanijui guys, mlijua nilianza, mnajua venye nilianza. Imekuwa hard though, but I know God is in control. So kwa wale wenye wamekuwa wakinisupport, I really appreciate you. You are God sent, and I mean it, my dear, my dear people. So it has been through a lot, na those who have been with me hapa na hapa, na kutoka leo guys, nitakuwa nasema my royal fans hapa wenye wako na mimi throughout, through everything guys. So leo nimekuja kuambia guys, I need your support. I need your support guys. You are everything to me. As you all know, mama yangu. Sasa unajua watu wanauliza Maggie, kulienda aje na your mom, what's wrong? Umekuwa tu sana sana na Raf, vitu kama hizo. Yes. Sasa akili yangu, I have two issues burning me. That's my mom and that's Raf. So sijui nianze na mom ama sijui nianze na Raf guys, but let me start with Raf. Raf bado amekuwa at a very bad position guys. Sahi bado venye niliwaambia Raf analala huko mtoni. Since then bado sijakutana naye, bado sijapatana naye, but last time tulikutana hapa na yeye, mliona hata nini, the fake Raf aliappeared guys, and you cannot believe it. That day while I went to sleep, that fake Raf appeared to me. Ni true that I didn't have that courage ya come out, but you know me guys, nimekuwa church girl, so I really played, sorry, sorry, sorry guys, I really prayed. I really prayed that day, because the fake Raf appeared na kanitisha. Aliniappeared, I was in a dream, so like nilikuwa tuna dream, so ilikuwa kwa dream like anakuja ananiuliza why am I looking for Raf, mbona nashinda nikitafuta Raf, mbona nashinda nikisema stories about Raf, mbona namuexpose ati alitokea, like fake Raf aliappeared guys. But you know Raf amekuwa na mimi since day one. Sasa hivi venye amekuwa na mashida, I cannot forsake Raf guys. Hii hata ni kitu niliwaambia from the start. Sasa siwezi mforsake, 'cause you know guys, Raf amekuwa na mimi. Hata ile wakati mapepo ya kwetu ilikuwa inatusumbua, ni Raf alikuwa amenishikilia hivi mkono. So siwezi sema eti niachane na Raf. Hata venye alikuja hapa aliniambia ati okay, I'm one of his closest friends. So sahii nikisema venye aliwaambia ati ma friends zake wanamwepa. So mimi ni nani ni jaribu kunini? Yani I cannot tell you, I cannot express this, but mimi siwezi achana na Raf sahi. Sahi ndo ile time yenye Raf ananihitaji vile vile. Yani ananihitaji for better for worse. Ni friendship. For better for worse. So me, yes, mi umkeep kwa maombi. Most of my fans hapo wananiambia nitoke kwa hii story, niweke tu Raf kwa maombi. Yes, maombi ni yes, but I need to check up on him kwa hiyo. So guys, mimi last time nilikutana Raf, Raf hakukuwa sawa guys. Venye nilimuona he's so thin, like hakuli, hata kama ni fast bana. That is not like that. Hakuli, doesn't dress up.
Anakaa mchafu like chokora guys, you know venye chokora anakuanga. So mimi nilionelea tu I come niambie tu my subscribe, my people na watu wa Raf pia. Guys, we need to support this guy. This guy is a real gentleman. This guy alitusaidia. This guy is, yani anatusaidianga. Hata though hata watu wakisema over, there is always kuna kuanga na negative part of you yenye watu wataongea na kuna kuanga na positive part of you. So guys, let's put it like a positive part of us. Tuangalieni tu venye tunasaidia our friend Raf guys. Saa hizo mapepo zinawapossess sana yeye na Riaga, but Riaga sijui sana, but venye naonanga hizo manini zao, I try reaching them, but nikitext Raf, Raf ananiambia tu ako sawa, ako sawa, thanks be to God. Na mshinda nikimwambia I pray, I pray. Prayer is the only weapon for those things. Prayer, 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 prayer. Hiyo ni the only thing yenye Raf anafaa kuwa anafanya. So as for now, I know God is in control. Najua Mungu ako kwa ana nini now. And mimi pia hapa guys, aside from Raf, nimekuwa nikiendelea, have gone through ups and downs, and most of you, ma fans wangu, wanajua. Mom, after ile maombi ya Pastor Peter ya mwisho, nilikuja nikawaambia mom ali okay, kwa ile video yenye tulipiga na Josephine, Josephine aliniambia like mom ako sawa, but mimi nikienda huko siwapa like aongei. Si unaona ile yenye nimeingia unapata tu everything is silent. So like unaweza fikiria kila kitu imekuwa silent, but nikiwacha na Josephine, because mi siwezi lala huko, Josephine ndo analala na yeye guys, kama mnajua Josephine ndo analala na yeye. So mimi nikiwacha huko, anasema, anaambia, anaanza kuleta hizo mavitu zinaanza kurudi. So I don't know hizo vitu zinaniogopa mimi ama juu nikiwa na hapo those things they don't react. Hizo vitu haziko, nampata tu amelala aniongelesha, hata kama ako macho but hata aniongelesha. So Josephine aliniambia like mimi mom ana recognize, anajua alikuwa na mtoto mwenye alimuita Maggie, but mimi venye niliendanga siku muliona alikataa, si mimi. Up to date mama anasema ako na mtoto mwenye anaitwa Maggie but si Maggie mimi. Guys, it's not an easy thing mamako akukatae, si kitu easy. Okay, sitaki kulia watu, nimekuja tu kuwa inform, but si kitu rahisi mzazi wako anakukataa. Wewe ushakubali yeye ni mzazi wako, but yeye naye anakukataa. Ananikataa mbele yangu hivi, mbele ya kila mtu, like she's not my mom. She said, hadi anaambia Josephine ati mimi niko na tu mtoto wako, huo mwingine labda hata alishakufa juu nilimwacha kama ni mdogo, mtoto wa 3 months nilimwacha kama ni mdogo. So tunajaribu hata kumwelezesha at least aone mimi ni mtoto wake, but alikataa kakataa up to date. So hizo vitu zilimwattack sana until tena sahii amerudi OC. Mom sahii ako na ugonjwa ya blood pressure. Haijakuwa rahisi kwangu, haijakuwa rahisi kwa sahii mama ako na ugonjwa, sahii amelazwa OC. Mimi bado sina kazi. Aki watu tafadhali, mwenye ako na kazi hapo please please, nashindanga tu nikiwaambia watu guys, nashindanga tu nikiwaambia like nataka job please, mwenye ako na kazi hapo tafadhali tafadhali tafadhali, just call any job yoyote, mi nitakuja. Sijapata kazi since nianze kutafuta kazi. Mimi ndo nalisha Josephine na madhe. Ile nyumba niliwaambia nilipata, like huo madhe anaona like okay, let's not put it like that, but nyumba yangu sahii siko hiyo nyumba pia sorry, I'm not in a position Ya kukaa kwa hiyo nyumba juu sina anything. Niliwaambia tu I have only mattress peke yake. I don't have kitu yoyote. Hmm? Mi hata venye mi usurvive mimi na yani sometimes nashinda tu hivyo njaa ndo kina Josephine nipate hata mi huendanga kufua unapata 200 per day, na ni manguo unafulia watu hadi mapanti zao, unawafulia hadi mapanti Warabu huku tu, eh? Na watu wengine unawafulia, lakini pesa nyingi wanaweza kupea ni 300. Hiyo 300 ni ya chakula, unga ni 200, ni ya chakula peke yake nirushie kina Josephine. Mimi nimebaki sina anything guys. Mimi nataka tu mnisaidie where you can, na I'll be grateful for you guys. Kwa wenye wamekuwa na mimi throughout, asanteni. But I hope tu mama atakuwa poa. I hope mama atakuwa poa juu mum sahi naye siwezi sema ako sawa. But it's okay. I know God is in control. Kwa wenye wananiambianga niombe, I do pray. I do pray. Mungu sijai mwacha kando. Mungu ndo kila kitu yangu guys. So kwa wenye wanaweza nisaidia guys, just help me. Wengi wenyu mko na namba yangu. I know mko na namba yangu. So please put me in prayers. Na mnisaidie tu guys. Kazi, kazi guys, kazi. I won't talk much more cause naona ni kaa nataka kuwa emotional. So guys, let's just meet in the next video guys. Bye bye.